Direct. Na ingia kwa mada direct. Wakenya tumeteseka zaidi na tumeteseka kwa miaka mingi. Imefika masaa inafaa tufunguke macho na tuone mbele. Kwanza nataka kuongea kwa kitu ilifanyikia PK Salasya. Mimi kama Omosh wa Jakababa 1 hour sikufurahia juu Salasya ni kiongozi na pia yeye pia ni fighter kama wao wengine. Je, wewe mwenye ulipiga PK Salasya, watu wa Mumias East ambayo ama ambacho PK Salasya ni mbunge wa hapo, wanafikiria aje? Tusikubali kubebewa akili raia. Raia, mkosa pesa kama Omosh 1 hour, mkula nyasi kama Omosh 1 hour,
Eyawa.
mkosa pesa kama Omosh 1 hour. Na hii naambia, ukipata pesa yako kidogo wacha kutoka ati sasa wewe umetoka umaskini, wewe ni tajiri. Umeenda hapo juu uko tu na yako tu kidogo, umepewa tu, hujafaitia, umepewa. Wacha kusahau walio chini. Nyinyi mnacheza nyinyi. Imefika wakati nimesikia kwa hii kitu ya PK Salasya, watu wengi wasaotoa Salasya wameleta ukabila. Ati Wajaluo walipiga Muluya, Wajaluo walipiga Muluya. PK Salasya akupigwa in Siaya. PK Salasya akupigwa in Kisumu. PK Salasya akupiga in Homa Bay. PK Salasya akupigwa in Migori, alipigwa Nairobi. Nairobi imebeba kabila zote, sio Jaluo peke yake. Ati sasa hii imewekwa ati Wajaluo walipiga Waluya.
Dakika 2 tu ndo sisi hao. Dakika 2 tumalizie Omosh.
Je, hiyo siasa? Wengine wananiambia mimi Omosh wana hawa niende mimi Omosh wana niende nitairiwe.
Dakika 2 tu.
Eyawa.
Nitairiwe. Nikuje. Nikule. Mama yako kumbafu wewe. Mimi nitairiwe. Mimi sijafurahia kitu kilifanyika kwa PK Salasya. Ukweli tu isemwe. Na Raila ukipigana na yeye, pigana Raila Amolo Odinga at your own risk.
Eyawa.
At your own risk. Oria, usifanye niongee kitu mbaya.
Eyawa.
Wewe ni relative wa sijasema. Wakenya wenzangu, mkosa pesa kama mimi. Kenya maisha sio mzuri. Na jana baadhi wa Kenya Wakenya walinifurahisha. Na hatukuangalia ukabila, tulikuwa tunafaitia, tulikuwa tunasabikia timu yetu moja ambaye ni Kenya. Hatukuwa na mambo ya ukabila mingi, bali tuliungana. Kila mtu alikuwa amevaa nguo imeandikwa nguo ya Kenya. Sio nguo imeandikwa Jaluo. Nguo imeandikwa Kikuyu. Na hao kabila mbili ndio nasumbua watu hapa Kenya. Kabila ngapi? Mbili. Kabila sumbua.
Ng'ombe mbili.
Inasumbua Kenya kushinda kabila zote. Kikuyu Na Jaluo wakiama hii Kenya, kila kitu Kenya itaenda nywe.
Eyawa.
Na Wakale wameanza kumea pembe bado.
Eyawa.
Jaluo akisema kitu ni mbaya, ni mbaya, hatumuue. Kikuyu akisema kitu ni mbaya, ni mbaya, hatumuue. Kikuyu si ati Wakikuyu wako na akili kutuliko.
Eyawa.
Wakikuyu ni watu wa kurisk. Kama Kikuyu ana risk na dawa ya kulevya kutoka Kenya, ingia akapanda ndege ati tap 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 mpaka Vietnam.
Vietnam.
Mimi Omosh 1 hour nilienda Vietnam na Vieta,
Eyawa.
na kama ingekuwa Afro singejua Vietnam. Kikuyu na bag, na anajua tu hii ni dawa ya kulevya, ni kurisk wanatushinda nayo. Sasa hapo siwezi weka Mkamba, hapo siwezi weka Mluya, hapo siwezi weka Kisii, hapo siwezi weka Jaluo.
Eyawa.
Jaluo ni gharama. Jaluo gharama. Jaluo hata kama hana pesa anajifanya tu ako na ana.
Eyawa.
Jaluo nakuambia ati mimi unajua niko na V8 na hata baskeli ana. Kuvaa tu nguo kubwa kubwa. Imefika wakati wacha tuambie Raila Amolo Odinga ukweli. Tuache kudanganyana. Hatuna kazi Kenya, hatuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Tunasema Raila Amolo Odinga baba yetu, umeungana na William Samoei Ruto. Hatujakataa. Tumefurahia. Na je, mulia chini atakuja juu aje? Mayouth hawana kazi. Ingetuambia kila kaunti unatuwekea makampuni, kila mtu anafanya kwa kampuni. Tunasema the way serikali, muungano wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto imetuletea matunda. Na ni matunda gani? Ni E na E na E. Itakuwa ni sawa. Na kama hakuna matunda yoyote yenye tunaona, itatusaidia na nini? Mimi boss wana hawa nimeng'ang'ana, nimepigwa juu ya Raila, sijui nilie,
Si leo.
Toa mkono kidogo.
sijui nilie,
Si leo.
sijui nilie,
Si leo.
lakini nilisema kama ni mbaya ni mbaya. Sijasoma ngumi, lakini ukiongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga mdomo pibi, sio kupenda kwangu.
Eyawa.
Sasa hivi tuko kwa serikali, hatuko kwa serikali, hatujui Jaluo wenzetu tuko.
Zara, mi nimeenda.